Kwa hiyo tunasoma sunna zilizo ndani ya sala baada ya kuingia ndani ya sala, wa baada dukhuli fiha, na baada ya kuingia kwenye sala. Sunna baada ya kuingia kwenye sala, shay'ani, ni mambo mawili yanakuwa sunna. Mambo yenyewe at-tashahhudul awwalu, ni ile tahiyatu ya mwanzo ni sunna, na la pili baada ya tahiyatu ya mwanzo, walqunutu fi subhi, na kuleta kunuti kwenye sala ya asubuhi, wa fil witri fi nisfi thani min shahri ramadhana. Hii kunuti inaletwa kwenye sala ya asubuhi na inaletwa kwenye nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani. Hizo ndo sunna mbili ndani ya sala. Ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. At-tashahhudu al-awwal, tahiyatu ya mwanzo, ameweka kwenye mabano namba 1 hapo juu. Maelezo yake huko chini namba 1 anasema lilittibai al-ma'lumi min al-ahadithi sahiha. Tunasema kwamba tahiyatu ya mwanzo ni sunna kwa sababu ya ufuatiliaji wa kitaalamu, ufuatiliaji wa kitaaluma kwa wale wanaosoma. Lilittibai, kwa kule kufuatilia, almaalum, kulikozoeleka kwa watu wasomi wanaosoma fiqh, min alahadith as-sahiha, kutoka katika hadithi sahihi. Minha, miongoni mwa hizo hadithi zinazozungumza tahiyatu ya kwanza kuwa ni sunna, ma jaa an Abdullah ibn Buhaina, ni hadithi iliyokuja kutokana na Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhuma, amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, qama fi salati dhuhri, alisimama kusali sala ya dhuhuri au kusalisha sala ya dhuhuri. Wa alayhi julusun, na katika sala ya dhuhuri kuna vikazi vingi vinavyokaliwa ndani ya sala. Falamma atamma salatahu, alipotimiza au alipokamilisha sala yake, sajada sajdataini, alisujudi sijida mbili. Fakabbara fi kulli sajdatin, na alileta takbiri kwenye kila sijida moja katika hizo sijida mbili. Wa huwa jalisun, hali ya kuwa amekaa kitako. Kaleta takbira hali ya kuwa amekaa kitako, kabla an yusallim, kabla hajatoa salamu. Bimaana kaleta takbir akenda sijida ya kwanza, akaleta takbiri kwa kukaa kitako, sijida mbili, kabla an yusallim, kabla hajatoa salamu. Wasajadahuma nnasu maahu, sijida mbili alizosujudu Mtume, maamuma wake walimfuata, watu walisujudi pamoja na yeye. Makana manasiya min aljulusi, alileta sijida mbili mahala pa kikazi alichosahau. Hii inamaanisha Mtume alisali swala ya dhuhuri na hakukaa tahiyatu ya kwanza. Baada ya kumaliza rakaa mbili alikuwa akae tahiyatu, yeye akanyanyuka juu moja kwa moja. Sasa mwisho wa sala, kabla ya kutoa salamu, ndo akaleta hizo sijida mbili na takbiri mbili, ambazo yeye akileta takbiri na akafanya kitendo, na maamuma wanaleta takbiri na wanafanya kitendo. Hiyo ni dalili ya kuonyesha ile tahiyatu ya mwanzo ni sunna. Ndio maana Mtume akaleta sijida ya kusahau kwa kuiacha. Kwa hiyo akaleta sijida mbili makana manasia, mahala pa kile alichosahau, min aljulusi, katika kile kikao cha kwanza, tahiyatu ya kwanza. Wa fi riwayatin qala, na katika riwaya nyingine msimuliaji huyu huyu Abdullah ibn Buhaina amesema, salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'ataini, Mtume sallallahu alayhi wasallama alitusalisha rakaa mbili, min baadhi salawati, katika baadhi ya sala. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, qama min ithnataini min adh-dhuhri, alisimama Mtume baada ya rakaa mbili za dhuhuri. Thumma qama falam yajlis, baada ya hizo rakaa mbili akasimama kwenda kuanza rakaa ya tatu, hakukaa tahiyatu pale mahala pa kikazi cha tahiyatu, alipita. Faqama nnasu maahu, Mtume aliponyanyuka juu, kwa sababu ni imamu, watu waliokuwa maamuma na wao wakasimama. Falamma qadha salatahu, Mtume alipomaliza sala yake, wa nadharna taslimahu, sisi maamuma tukawa tunasubiri atoe salamu. Kabbara qabla taslim, alileta takbir kabla hajatoa salamu. Fasajada sajdataini, akasujudi sijida mbili. Wa huwa jalisun, hali ya kuwa kakaa kitako. Kasali sala yote kamili, lakini tahiyatu ya kwanza hakukaa. Baada ya kukamilisha rakaa nne, watu wanasubiri atoe salamu, akaleta sijida mbili, kaleta takbiri, alafu akasujudi sijida mbili, thumma sallama, alafu ndo akatoa salamu. Za kitendo hichi cha kwamba alisahau kikao cha kwanza na akaunga alichokisahau kwa kuleta zile sijida mbili, ndo anachosema ni dalili ya kwamba hii kikao cha kwanza ni sunna, yani ni kitu muhimu kwenye sala. Nadharna bimaana intadharna, katumia neno nadharna lina maana intadharna, tulikuwa tunamsubiri, sio nadharna tulimwangalia. Nadharna bimaana intadharna taslimahu, tulikuwa tunasubiri salamu yake, atoe salamu. Hakutoa salamu, akaleta takbir na kusujudi sijida mbili. Hadithi hizi ziko katika kitabu cha Sahihi Bukhari. Kwenye kitabu cha Bukhari hadithi hizi ziko kwenye kitabu Sahwi, kitabu cha kusahau ndani ya sala, babu kwenye mlango majaa fi sahwi idha qama min rak'atai alfarida, maelezo ya kitaalamu yaliyokuja kwa mtu ambaye amesimama juu baada ya rakaa mbili za sala ya faradhi. Kasali rakaa mbili, alipaswa akae kikao cha tahiyatu, lakini huyu kanyanyuka moja kwa moja anaanza ya tatu, hakukaa kikao cha tahiyatu. Kwenye mlango huo ndo ikawekwa hiyo hadithi ya kumaanisha jambo hili lilitokea kwa Mtume na hatua alochukua ni kuleta sijida mbili za sawa. Kwa Bukhari hadithi hii ni nambari 1167. Wa Muslim, na hadithi hii iko kwa Muslim pia fil masajid. Kwa Muslim iko kwenye kitabu al-Masajid wa mawadhi as-salah, misikiti na maeneo ya kusalia. Babu kwenye mlango asahwu fi salati wa sujudi lahu, kusahau ndani ya sala na namna ya kuleta ile sijida ya kusahau. Huo ni jina la mlango wa kitabu cha mada hiyo ya kusahau. Kwa Muslim ni hadithi ya 570, kwa Bukhari ni ya 1168, lakini kwa Muslim ni hadithi ya 570. Walqunutu fi subhi, pia ni sunna kukunuti kwenye sala ya asubuhi. Kwa mujibu wa mtunzi wa kitabu hichi, kaweka yeye ni sunna, akaweka namba moja juu hapo, Ina maelezo huko chini, lakini kabla ya kwenda kwenye kunuti huko nyuma bado tuna maelezo. Amesema kwa Muslim hadithi ya sijidatu sahwi iko nambari 570. Inaendelea, fasujudu litarkihi, basi kitendo cha kusujudi kwa sababu ya kuiacha ile tahiyatu ya kwanza. Fasujudu litarkihi sahwan, basi kusujudi kwa kuiacha tahiyatu ya kwanza kwa kusahau, dalilu sunniyatihi, ni dalili ya kwamba kitendo hichi cha tahiyatu ya kwanza ni sunna. Dalili ya usuna wake ni kwamba Mtume aliiwacha kwa kusahau na akaleta sijida mbili za kusahau. Ni dalili ya kwamba hichi kitendo kwenye sala ni sunna, ina uzito. Wa fi hadithi almusii salatihi, na kwenye hadithi ya yule mtu aliyeharibu sala yake tuliyesoma habari yake huko nyuma, inda Abi Daud, kama alivyoisimulia Abu Daudi, Mtume alimwambia yule aliyeharibu sala yake, fa idha jalasta fi wasati sala, utakapokaa kitako cha katikati ya sala, anamaanisha ndio hiyo tahiyatu ya kwanza. Fatma'inna, ukishakaa kwenye kile kitako utulie. Waftarish, na ukae kikao cha iftirashi. Waftarish fakhidhaka alyusra, tandika mguu wako wa kushoto. Thumma tashahhad, halafu ulete tahiyatu. Kwa hiyo inamaanisha katika kumfundisha yule aliyeharibu sala yake na tahiyatu ya kwanza alimpa umuhimu wake, amwambia akae, atandike mguu wake aukalie, na halafu asome tashahudi. Kwa Abu Daudi hadithi hii iko kwenye kitabu Sala, babu salati man la yuqimu sala salbahu fi rukui wa sujudi. Kwenye mlango kwenye kitabu chake hicho kaupa jina salatu man la yuqimu salbahu fi rukui wa sujudi, swala ya mtu ambaye kwenye rukuu na kwenye sujud hanyooshi mgongo wake. Kwa Abu Daudi ni hadithi ya 860. Hayo ni maelezo ya tashahudi. Walqunutu fi subhi, na ni sunna kuleta kunuti kwenye swala ya asubuhi. Wa fil witri fi nisfi thani min shahri Ramadhana, na ni sunna kuleta kunuti kwenye nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani. Hapa kwenye kunuti fi subhi kaweka nambari 1 hapo, maelezo yake chini, ushahidi wake ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa hadithi inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, maana yake anaponyanyuka kutoka kwenye rukuu, fi salati subhi, kwenye sala ya asubuhi, fi rak'ati thaniya, kwenye rakaa ya pili. Sala ya asubuhi na rakaa mbili. Kwa hiyo anasema anaponyanyuka kutoka kwenye rukuu rakaa ya pili, rafaa yadaihi, alikuwa ananyanyua mikono yake miwili, yad'u bihadha duai, na huwa anaomba dua hii, Allahumma hdini fi man hadait, Mola wangu niongoze na mimi niwe kwenye kundi la wale uliowaongoza. Kwa hiyo hadithi ameisimulia Abi Huraira, na kwenye kitabu hichi mwandishi kasema ni uthibitisho wa kwamba kunuti ni sunna.
Hadithi hii iko kwenye Sunan al-Baihaqi al-Kubra. Sunan al-Baihaqi al-Kubra ni kitabu hicho kinaitwa Sunan al-Baihaqi al-Kubra, Sunan kubwa. Ipo kwenye kitabu Sala, babu dua al-Kunuti. Kitabu Sala, babu dua al-Kunuti, kwenye mlango wa dua ya kunuti. Sunan juzuu ya pili, sahifa ya 209, juzuu ya pili ya kitabu cha Sunan wa Baihaqi, ukurasa wa 209 ndio inapatikana hadithi hii. Wa fil witri fi nisfi thani min shahri Ramadhana, ni sunna pia kuleta kunuti kwenye witri, sala ya witri. Ni sunna kuleta kunuti kwenye sala ya witri, lakini kwenye nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani, yani kuanzia mwezi 15 na kuendelea ndo inaletwa kunuti. Mwanzo mpaka mwezi 15 hamna. Kasema wa fil witri, ni sunna kuleta hiyo kunuti kwenye swala ya witri, fi nisfi thani, kwenye kumi la pili au nusu ya pili, sio kumi la pili, nusu ya pili, min shahri Ramadhana, ya mwezi wa Ramadhani. Nusu ya mwezi ni tarehe mwezi 15 na kuendelea. Ushahidi wake hapo namba 2 chini anasema rawa Abu Daud wa ghairihi, wamesimulia hadithi Imamu Abu Daudi na wengineo katika muhadithin. Anil Hasan, wamesimulia hadithi inayotokana na Hasan ibn Ali. Hasan ibn Ali ni mtoto wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, Allah wawie radhi Hasan na babake. Qala, kasema Hasan, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alinifundisha mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hasan mtume anakuwa ni babu yake. Kwa hiyo Hasan anasema allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinifundisha mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kalimatin aquluhunna fil witri, maneno alinifundisha maneno niwe ninayasema kwenye sala ya witri. Allamani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alinifundisha mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kalimatin, alinifundisha maneno, aquluhunna fil witri, niwe ninayasema kwenye sala ya witri. Wa fi riwayatin, na imekuja kwenye mapokezi mengine, fi kunuti alwitri, amenifundisha mtume wa Allah maneno niwe ninayasema kwenye kunuti ya witri. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Tafsiri ya haya maneno ya kunuti ni hivi: Allahumma, ewe Mola, ihdini fi man hadait, nami niongoze miongoni mwa wale unaowaongoza. Kama kuna waja wako uliowapa mwongozo, na mimi niwe mmoja wao. Niongoze pamoja na wale unaowaongoza. Waafini fi man afait, na unisamehe pamoja na wale unaowasamehe. Watawallani fi man tawallait, na unitawalishe pamoja na wale unaowatawalisha. Kama kuna waja unawapenda, basi na mimi niwe miongoni mwa hao unaowapenda. Wabarik li fima atait, na unibarikie kwenye unachonipa. Yani katika kutafuta kwangu riziki, naomba uniingizie baraka kwenye kile ulichokadiria kunipa, ukibariki.
Waqini sharra ma qadaita, na unikinge na shari ya mitihani ulioamua kunipa. Yale utakayoamua nataka nimtahini mja wangu kwa hili, basi naomba unikinge na shari zake, mitihani hiyo. Waqini, na unikinge sharra ma, shari ya yale ambayo qadaita, umeamua kunitahini kwayo, nikinge na shari yake. Unaweza ukapewa mtihani ukawa mbaya. Sasa hapa unaomba usipewe mtihani mbaya wenye shari, upate mtihani wenye kheri, usiwe na shari. Innaka taqdi wala yuqda alaik, maana yake Allah, wewe ndio mwenye hukumu, una hukumu lakini huhukumiwi. Innaka taqdi, wewe una hukumu, una maamuzi, wala yuqda alaika, lakini huhukumiwi. Hakuna yote mwenye kufanya maamuzi dhidi yako akakuamulia jambo. Wewe unamuamulia yote utakalo, lakini wewe huamuliwi. Wa innahu, na hakika pia, la yadhillu man walaita, mtu uliyempenda hadhaliliki. Mtu aliye chini ya mapenzi yako, walii wako, hadhaliliki. Wala yaizu, na hawi mtukufu, hapati izza man adaita, uliyemshusha. Kama umempandisha mja wako, huyo kapanda, hakuna wa kumshusha. Lakini kama umemshusha mja wako, hatokei wa kumpandisha. Yani jambo ukilifanya wewe Allah, hakuna yote mwenye kuliingilia kati akafanya tofauti na utakavyo. Tabarakta rabbana, umetukuka ewe Mola wetu. Wataalaita, na kama kuna wenye vyeo basi wewe ndo mwenye cheo cha juu zaidi, wewe uko juu. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi amesema, hadha hadithun hasan, hadithi iliyosimulia hili ni hadithi nzuri, hasan daraja yake. Tirmidhi kasema. Waqala, halafu akasema Tirmidhi, wala na'rifu ani nabii sallallahu alayhi wasallam fil qunuti, wala hatujui kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, hatujui kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam fil qunuti, kuhusiana na hii kunuti, fil witri, katika sala ya witri, hatujui jambo jingine, shay'an, jambo jingine, ahsana minhu, lililokuwa zuri kuliko hili. Kwenye sala ya kunuti, sunna ya kunuti, anasema Tirmidhi, hatujui jambo jingine zuri kuliko hili. Yani haya maombi yanayoombwa hapa ni kitu kizuri kabisa kwenye sunna ya sala ya usiku. Wa inda Abi Daud, na hadithi hii kwa mujibu wa Abu Daud, anna Ubay ibn Ka'b, kuna sahaba anaitwa Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, Allah aridhishwe na amali zake. Ammahum, Ubay ibn Ka'b aliwasalisha watu. Ammahum, yeye alikuwa ni imamu kwa watu. Fi Ramadhana, kwenye mwezi wa Ramadhani. Wa kana yaknutu fi nisfi al-akhir fi nisfi al-akhir, na alikuwa Ubay ibn Ka'b analeta kunuti kwenye nusu ya mwisho min Ramadhana, ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndo alikuwa imamu wao wa sala za mwezi wa Ramadhani Ubay ibn Ka'b, na kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 15 haleti kunuti, lakini kuanzia mwezi 15 mpaka mwezi kumalizika analeta kunuti kwenye sala ya usiku ya witri. Wa fa'ala sahabiyu wa fi'lu sahabiyu, na kitendo alichokifanya sahaba kama huyu Ka'b ibn Malik, kitendo Ubay ibn Ka'b, kama huyu Ubay ibn Ka'b ni sahaba. Wa fi'lu sahabi, kitendo kilichofanywa na sahaba, hujjatun, kinachukuliwa kama ni hoja au dalili ya kiilmu, idha lam yunkar alayhi, ikiwa hakuna watu wenye fani ya taaluma waliokipinga au kukikataa, kusema hichi ni munkar. Kwa hiyo kipo kimesimuliwa na hakuna waliokipinga, anavyosema shekhe mwenye kitabu hichi. Hadithi hiyo kwa Abu Daud kiko kwenye kitabu al-Witri, kitabu cha witri, babu kwenye mlango al-qunutu fil witri, kunuti kwenye swala ya witri. Ni hadithi nambari 1425 na 1426, 1428. Anasema ni Abu Daudi katoa hadithi hii kwenye kitabu al-Witri, kwenye mlango unaozungumzia kunuti fil witri, kunuti kwenye sala ya witri. Kwenye kitabu hicho hadithi hii inapatikana ni ya 1425, 1426, 1428. Wallafdhu lahu, na hii hadithi iliyonukuliwa hapa ameitoa yeye Tirmidhi. Hadithi iliyonukuliwa hapa ameitoa yeye Abu Daudi yani. Halafu pia hadithi hii inapatikana kwa Tirmidhi, muhadithi mwingine. Tirmidhi ametoa hadithi hii kwenye kitabu al-Witri, kitabu alichokipa jina hilo hilo Witri, kwenye mlango unaoitwa Majaa fil qunuti fil witri, maelezo ya kitaaluma yaliyokuja kuhusiana na witri, ni nambari 464. Hadithi hii pia ameisimulia Nasai, Imam Nasai muhadithi huyu pia kaitoa hadithi hiyo kwenye kitabu kinachoitwa Qiyamul Laili wa Tatawwu'un Nahari, kisimamo cha usiku na sunna za mchana. Qiyamul Laili, jina la kitabu hicho, Qiyamul Laili, kisimamo cha usiku, wa Tatawwu'un Nahar, na sunna za mchana. Kwenye kitabu hicho hadithi hizi zinapatikana kwenye mlango unaoitwa Ad-Du'a fil Witri, dua inayoombwa kwenye witri, ndio hiyo kunuti. Ni hadithi nambari 1745 kwa Tirmidhi na hadithi ya 1746. Pia mwanachuoni mwingine wa hadithi Ibn Majah ameitoa hadithi hii kwenye kitabu alichokipa jina Iqamatu Salati, kusimamisha sala, wa sunnatu fiha, na sunna ndani ya sala, kusimamisha sala na sunna ndani ya sala. Babu kwenye mlango majaa fil qunuti fil witri, maelezo yaliyokuja kuzungumzia kunuti kwenye sala ya witri, ni hadithi nambari 1178.